TSC directors of education in the field and my own directors to encourage the teachers to explain to the children. For example, there's a school in Western Kenya where everybody just applied to the same schools in the same sequence. And that was a total waste of time because in order to provide equity, there's no way you can take that school class and take it to Alliance and say, now this, instead of this being school X in Western, now this is Alliance High School. It will not work that way. So please take time to educate the children, because I hope the confusion is not coming from someone. Were dismayed by one school whose almost entire class candidates selected the same secondary school and in the same order. This act, which borders on carelessness on part of the school, made many of the candidates to miss their preferred schools because it is impossible to select more than 5 learners from the same primary school. And it works this way. If you have given your first choice to a school you are definitely not going to, when they look at your second choice, there are so many people who have applied to that school as first choice, so they will not take you. We wish to call upon head teachers and parents, those parents who can, to ensure candidates make wise choices through proper advice. I also direct my relevant ministry officials to mount proper sensitization programs to Form 1 selection process. Competition for top schools is ridiculous. Further, we noted that there were some secondary schools that attract far many applicants. Is the head teacher of Nanyuki High School here? Simama waone wewe vizuri. Turn down, let them see you. Now, that school had 154,524 applicants. And I don't even know the school, so I will come to see you. Kabianga, the teacher of Kabianga, not here. Kabianga had 142,000 applicants for 480. Pangani Girls is chronic, 124,000 for 384. Is the principal here? Oh, clap for her. Another strange one is Nyandarua High School. Nyandarua High School.
Ni mojawapo ya taarifa ambazo tunazidi kufuatilia kwa undani zaidi katika chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi. Tukiachana na hayo, Wakenya wanaendelea kupaza sauti zao kuhusu malumbano baridi kati ya serikali na idara ya mahakama. Hii ni kufuatia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufutilia mbali uteuzi wa majaji 6 kati ya majaji 41 walioteuliwa. Mwanahabari wetu Boniface Baraza na uketo wa taarifa hiyo.
Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kudinda kuwateua majaji 6 akiwemo Joel Ngugi na George Odunga katika uteuzi wa majaji inaendelea kuibua mdahalo mikali miongoni mwa Wakenya wanaohisi hatua hiyo ni ya kulemaza uhuru wa mahakama, kama anavyoelezea Kenan Nduvate.
Malumbano yanayojitokeza kati ya serikali na mahakama ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kustaajabisha, kwa sababu serikali ina mikondo mitatu ambapo kuna uongozi wa serikali, mahakama na bunge. Inatakikana kila mara waweze kuelewana, nchi iweze kuendelea vizuri.
Japo uteuzi huu unapoibua midahalo na miemko miongoni mwa Wakenya, Jaji Mkuu mstaafu Daktari Willy Mutunga na mwenzake David Maraga wote wamemkosoa rais kufuatia hatua hiyo, sawa na Jaji Mkuu Martha Koome aliyetoa taarifa ya kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kuwateua majaji hao au kuweka wazi sababu za kuwatema 6 hao.
I, Nyukuri Annette, Judge of the
Idara ya mahakama inapokabili mawimbi ya uteuzi tata wa majaji waliolishwa kiapo, idara hiyo pia inakabiliwa na pigo la mgao finyu wa fedha kutoka hazina ya kitaifa, suala ambalo Mwalimu Nduvate na wakili Agri wanadai litatatiza kusikizwa kwa kesi na kupelekea mrundiko wa kesi mahakamani.
Pesa zikikosekana, hakutakuwa na wafanyakazi wa kutosha katika mahakama. Kesi nyingi ambazo zinahusu watu wa kawaida, watu wa chini, zinaweza kuamuliwa Kwa hali ambayo si nzuri, kwa sababu hakuna wahudumu wa kutosha katika mahakama.
The judiciary is finding it difficult to deal with its mandate and dispense justice because it does not have adequate funds. There is a hit on the funding aspect, there is a hit on the numbers of the judicial officers. That coupled with the shortage of staff, it almost renders the judiciary not to function to the optimum.
Mara kwa mara idara ya mahakama imelalamikia mgao finyu kuwa inawapa ugumu wa kuwaajiri wafanyikazi wa kutosha ili kusikiliza kesi kwa wakati na kusuluhisha mrundiko wa kesi mahakamani. Kutoka mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia, nikitaarifu ya TV47. Jina langu ni Boniface Barasa.
Tukitoka huko mtazamaji, kwa sasa kwenye taarifa nyingine, mwanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi ya Bukolwe eneo bunge la Butere amefariki papo hapo baada ya kugongwa na gari lililodaiwa kuendeshwa kwa kasi eneo la Ekumira kwenye barabara ya Sabati ya Butere. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo iliyotokea jana jioni, mwanafunzi huyo wa miaka 7 kwa jina Ryan Mukolwe alikuwa akitembea kando ya barabara akielekea Butere kabla ya kugongwa na gari hilo aina ya Fielder lililokuwa likielekea Butere pia. Dereva wa gari hilo anadaiwa kutoweka baada ya kusababisha ajali hiyo. Mwili wa mtoto huyo umepelekwa katika makafani ya hospitali ya St Mary's Mumias.
Huyo driver kama angekuwa naendesha gari polepole, hiyo ajali haingefanyika. Hata kama mtoto wa shule alikuwa na cross ama kulikuwa na watoto wa shule walikuwa wanatoka kwa shule, hiyo mwendo ange reduce juu watoto wa shule walikuwa wamejaa kwa hii barabara.
Kuna huzuni, huyo ni mtoto wa kijana yangu. Tulikuwa kwa baraza, wakaita chief. Chief akasema ajali imepatikana. Tukaanza kukimbia. Kimbia kufika hapo nasikia ni mtoto wa mtoto yangu. Niko na huzuni na huzuni na huzuni. Naomba gavana tafadhali, tafadhali aweke step kwa barabara. Watoto wanaumia, watu wanaumia. Sana sana junction ya Bukolwe, sijui nini iko mbaya, atusaidie. Tunaumia sana. Driver nao wajue watoto waiko kwa njia, wapeleke gari pole pole.
Juu ilikuwa tu juzi tu mtoto wa Shasala na Ibokolo akakufa kwa hii barabara. Saa hii tena ndio huyu mtoto wa Bukolwe amekufa. Tunaomba gavana ya kwamba ukuje utusaidie kwa hii barabara, kwa maana hii barabara haiwezi maliza 1 week kama ajali haijafanyika. Magari zinakimbia mbio, hakuna bumps. Naomba serikali tusaidie sana sana, our governor akuja tusaidie tuwekee bumps kwa hii barabara.
Naam, kutoka Butere kwa sasa tunavuka hadi katika kaunti ya Kajiado ambapo mwili wa msichana wa umri wa miaka 11 aliyepotea miezi miwili iliyopita kutoka nyumbani kwao kijijini Olma, kaunti ya Kajiado umepatikana kilomita chache kutoka nyumbani kwao. Akithibitisha kupatikana kwa mwili huo, chifu wa eneo hilo Robert Lois amewaonya wakazi kuwa macho kwani visa vya ukosefu wa usalama vimeongezeka eneo hilo.
Huyu msichana aliweza sasa kupotea tarehe 14 mwezi wa 4 2021, na tuliingia kwa kichaka kumtafuta, tukaenda mahali mingi kumtafuta mpaka hata nchi jirani ya Tanzania, na hatukuweza kumpata. Tulitawanyika kidogo, ijapo tulikuwa tunasikiza sikiza tu kama tutapata fununu fununu yake kupatikana. Na jana usiku anko wake ambaye anaitwa James Kake alikuja kujaribu kuvuna asali ya nyuki na akaweza kupata ile kikapu marehemu alikuwa amepewa na nyanya yake abebee maembe na ushanga ambayo alikuwa ametumwa na mama yake, juu mama alikuwa na safari, alikuwa anamkia kwa safari. Na alipoiona hiyo kikapu alitoa akaipata ni yenyewe na akapiga report. Usiku kukawa giza imeingia, ikawa hatukuweza kuzunguka, na asubuhi wazee waliamkia hapa na wamama na wakaweza kupata mfupa ile ya kichwa, nywele na mifupa mingi imetapakaa kwa hii shamba yote, na tumeweza kuipata. Huyu aliweza kuuawa na akatupwa kwa hii shamba. Tutafuatilia.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, zoezi la kuopoa mwili wa Stephen Sila, mvulana wa darasa la sita katika shule ya Kathiani ambaye alikisiwa kuliwa na mamba mto Athi, kaunti ndogo ya Kathonzweni, limesimamishwa kwa muda. Idara ya mipango maalum kaunti ya Makueni ilikuwa imeleta wapiga mbizi wenye maarifa, ila juhudi hazikuzaa matunda. Mwanafunzi huyo wa miaka 14 alidaiwa kuvamiwa na mamba siku 12 zilizopita alipokuwa akichota maji katika mto huo wenye mamba wengi.
Tumefika ni kama kwa mto Athi tumeng'ang'ana na bado hatujafanikiwa. Sasa familia tutaungana, tuongee, tuone ni nini itakayoendelea kutoka leo. Tutaanza kuwasiliana, pengine wakuje waweke mkutano, waone ni jinsi gani wataanza kutumia. Tukiomba tena county government isichoke, tutaunganika na wao. Nafikiri wako na sisi, watatuambia ni nini haswa wanaweza weka juhudi na mbinu gani wanaweza tumia kutusaidia kupata mtoto wetu. Kwa hivyo kwa saa hii kwanza nashukuru sana community na county wamekuwa na sisi, wamekuwa wakifika nyumbani wakiongea na sisi tena hii. Kwa hiyo mambo na maombi, familia imeunganika na watu kadha, mapasta wamekuwa wakiomba wakiingia kwa boma, wengine waombaji wametuweka imani ya kwamba mtoto hako tutampata.
Tumesikilizana kwamba tutawasawisha mpaka waachane na maji ya mto, wategemee ile maji imepigwa na serikali ikapandishwa juu, wachotee pale. Area hii tunaonelea kwamba itahitaji mpango maalum ya kurana hiyo mto mahali imeanzia Makueni area ya Kalawa mpaka karibu Mtito Andei. Tuwe na mpango maalum wa kutoa maji kutoka kwa mto ipandishwe kidogo, ndio wawe watu wanaweza kuchota kwa tank ambayo iko juu kidogo, na kama ni mifugo yao pia iwe inaweza kunywa maji pale.
Tukitoka huko kwa sasa tunaelekea katika kaunti ya Kiambu ambapo kamishna wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga na mwenyekiti wa kamati ya usalama wamewahakikishia wakazi wa Kiambu kwamba tume ya uchaguzi itafanya haki katika kuendesha shughuli za upigaji kura katika uchaguzi mdogo. Akizungumza katika ofisi yake, Wanyanga ametaka tume ya IEBC kuendelea kuwaelimisha wapiga kura katika eneo bunge la Kiambaa na wadi ya Muguga ili kuepukana na purukushani iliyoshuhudiwa katika uchaguzi mdogo wa Juja. Kamanda wa polisi Ali Nuno ametaka tume hiyo kubaini sehemu zinazoweza kushuhudia vurugu ili kuepuka na kuwatuma polisi wengi sehemu moja, hali ambayo inawatia hofu wapiga kura.
The plans that we have for Kiambaa and Muguga by-elections. Okay. The plans that we have for the Kiambaa and Muguga by-elections are already underway. Our preparations were on top gear. Our timelines, we already actually have a few more weeks coming. We have finished the recruitment process of the presiding officers and the clerks, which we are waiting now for the training that is going to happen next week for the team. It starts on the 24th. So the preparations are well in place. Yes, as IEBC, we really plead with the other stakeholders to mobilize the voters. More so, as you see, our role is we are actually the referees. So ours will just to educate the voters, and we plead with the candidates to talk to the voters to turn out and do actually the voting. Yes.
That from the time immemorial, we have not seen IEBC come out strongly and cancel a candidate for committing election offenses, for sponsoring violence from time immemorial. You regulate the code of conduct for them, for political parties and candidates.
Maybe Madam Irene, you
Sir, I think IEBC is a dog that bites, that barks, but never bites. We don't bite. We don't bite. I don't think people to bite. Also, identify the hotspots and tell us, other than the normal deployment, and do you require a riot squad somewhere? Do you require a platoon somewhere? Advise us. And we are there for you. We shall give you what we have. We shall deliver all together.
Usalama umepangwa kikamilifu. Sub County Security Committee ya Kiambaa wamesimama wima. Hatungependa sasa watu ambao ni ndugu, ni jamii, waanze kukosana kwa sababu ya kampeni ambayo ni ya muda wa mwezi mmoja tu. Tarehe 15 Julai kura itapigwa na mmoja atashinda kati yao, mmoja wao atashinda na wengine watarudia maisha yao ya kawaida. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba usalama utakuwako, usalama utakuwako, umewekwa, na tunatarajia kwamba hatutakuwa na sababu yoyote ya ku overmobilize security. So they should not give us that opportunity of overmobilizing. Unajua kawaida mobilization ya security inategemea ile threat ambayo iko. Ambiwa na yule anayesimamia Kiambaa zile hotspot zake, ametaja Ruaka, akataja Gachie, na akasema kwamba ni kwa sababu voting itakuwa in the open na voters ni wengi sana. So commander ako hapa atapanga usalama kulingana na mahitaji ya sehemu hiyo.
And I will ask the members to introduce themselves. Mzuri msikie sauti yao.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, gavana wa Machakos Alfred Mutua ameitaka jamii ya Wakikuyu kuunga mkono mgombea atakayeidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi mdogo ujao wa Kiambaa. Kwenye kikao na wanahabari akiwa na gavana James Nyoro wa Kiambu, Mutua ambaye pia ni kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap ameitaka jamii ya Wakikuyu kutoruhusu watu wa nje kuingilia siasa na uongozi wao. Amesema vyama vingi vinavyotoa wagombea eneo hilo vinalenga kuzua tu mgogoro wa kisiasa wa kumdhihaki Rais Kenyatta na wala sio kuwafaidi wenyeji.
Nyinyi ni watu wangu, mimi ni mmoja wenu. Na nyinyi hamtaki 2022 hii kiti iende mbali. Mnataka mahali mnaweza gonga mlango ikafunguliwa kwa karibu. Unataka ukiwika mtu ana kanatigwa. Ogodu utaki mtu unaongea alafu ajui unaongea nini? Tigo. Mnaniambia mkiongea mimi naelewa. Na ukiangalia ile mipango na ile mambo Uhuru Kenyatta amefanya na ile anaendelea kufanya, kumekuwa na propaganda nyingi sana. Na mimi najua propaganda nilifanya kwa siasa serikali ya Kibaki wakati alikuwa anafanya kazi na anapigwa saa zote. Uhuru ametukanwa, amefanywa nini? Pengine amewakosea kidogo ama hajakosea sana. Sisi tukiwa Ukambani tunasema hawa watu wamezoea urais. Hawa watu wameanza ku take for granted ile kitu wako nayo. Wameanza kudharau ile wako nayo, wanabadilisha ingine. Na mimi nauliza watu wa Kiambu na watu wa Central, nyinyi mnakubali mtu atoke nje ya hapa kwenu, hakuja hapa kwenyu, mmekalia kiti awagawanye? Inaitwa divide and rule ambayo ilitumika na wakoloni. Nyinyi mko hapa mmekalia kiti na mnataka kisambaratike mbele yenu mwaibike kwa sababu ya mtu wa nje, si wa hapa ndani. Vita nyingi inaanzia hapa katikati yetu. Kwa MCA amepigana na governor, governor amesimama na senator, huyu amesimama na huyu. Hapana, hii imetoka nje, imekuja hapa, imepanda sumu, na nyinyi mnafungua mdomo mnasema nipatie hiyo sumu nikunywe. Huku Kenya yote inawachekelea.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, huenda ikawa afueni kwa wakazi wa Pokot Magharibi ambao kwa muda sasa wamekuwa wakizozana na kaunti jirani ya Turkana kuhusu swala la kuwalisha mifugo. Hii ni baada ya ujenzi wa bwawa la mamilioni ya pesa la Kesses lililoko Pokot Kaskazini kukamilika. Wakazi vilevile wamekuwa wakizozana na jamii ya Karamoja kutoka Uganda na Turkana kuhusu suala la kuwalisha mifugo wao nyasi na maji. Ujenzi wa bwawa hilo lenye kugharimu shilingi milioni 250 unatarajiwa kubadilisha hali ya maisha wakazi kwa kuwapa maji masafi. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akikagua mradi huo amesema kwamba mradi wenyewe utasuluhisha vita vya rasilimali kati ya jamii hizo zenye uhasama.
Source based conflicts based on the scarcity of water here.
Most of those who have been moving into Uganda go as far as Kobebe, where we have Kobebe Dam that has about 1 billion liters of water. We want to thank our Ugandan brothers because they have been for years sharing this resource with our people here in West Pokot and neighboring county of Turkana.
And this dam has costed the Kenyan government 250 million Kenya shillings. And as the CS has indicated, that it's going to hold about 1.2 billion liters of water, which is actually going to help the arid and semi-arid lands of this country. And where we are now is part of the ASALs in this country. This water resource is going to help the community who are basically pastoralists.
Tunaomba Uhuru Kenyatta atusikie kama wakaaji wa Kases. Tunataka pia borehole, tunataka mashule ile kwa karibu wafaidike kuhusiana na hii dam. Hii dam imetuletea wageni wengi pia na itafanya development ya hapa Kases kama senda ikuwe mzuri. Itatuletea hata tourism hapa. Hiyo ndio tulikuwa tunaomba rais wetu atuangalie kama wakaaji wa Kases.
Tukirejea hapa jijini Nairobi, waendeshaji wa bodaboda huko Soweto mjini Kayole wanalalamikia hali duni ya barabara inayounganisha kijiji cha Embakasi na Soweto. Wahudumu hao wameshiriki katika maandamano baada ya juhudi zao za kuwasihi viongozi kukarabati barabara hiyo kugonga mwamba. Wanasema kuwa wanatumia pesa nyingi kukarabati bodaboda zao na kupata hasara wakati wote. Waendeshaji hao wamemlaumu mbunge wa eneo hilo Babu Owino kwa kutelekeza barabara hiyo na kutosikia kilio chao.
Sisi tumechoka na vumbi. Kwanza babu alitudanganya atatengeneza barabara. Unaona hata polisi ndio wanakuja kutusumbua. Wakati tunataka haki yetu, MCA hata tumjui ako wapi. MCA ni Nicholas Okumu.
Barabara haijawahi tengenezwa. Wakati tulilia mara ya kwanza wakakuja wakaweka hii vumbi, ndio ikakuwa wazi. Hata heri ma potholes zenye tulikuwa nazo. Potholes ndio zilikuwa zinaharibu pikipiki, lakini we are safe. Lakini hii ni health hazard.
Mtazamaji, kufikia hapo mie sina la ziada, natia kikomo kwenye awamu ya kwanza ya kipindi cha Matukio Mtambuko. Awamu ya pili ni mwendo wa saa 6 ambapo nitakuwa nayo kwa muda dakika 5 za habari motomoto. Usiende mbali, kumbuka kipindi hewani ni Matukio Mtambuko. Zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tovuti ni www.tv47.co.ke. Usiende mbali, shukrani za dhati.